Yale katika ile nyumba yaliendelea hadi Akansha akachoka, ikiwa mume wake alikuwa ametoka kidogo kisafari. Leo Suleiman mume wake na Akansha alirudi nyumbani. Alipofika akaugonga mlango, lakini akagundua hakuna mtu ndani. Akaamua kunyanyua simu yake na kumpigia mke wake. Mke wake akamwambia kuwa nimetoka, lakini kwa sababu umekuja nitakuja kukueleza kwa nini sipo. Muda mfupi baadaye Akansha alirudi, akamshika mume wake mkono, akamsogeza pembeni, akamwambia nimechoka, nyumba yako ninaishi kupitia tabu, mandoto mabaya ninayoyapitia. Suleimani akamwambia ni kweli, nyumba hii ilikuwa na matatizo kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi hakuna tena. Akansha alimwambia hayajaisha basi. Suleimani akamwambia hapana, acha uoga. Akansha alimzuia, lakini Suleiman akafungua mlango. Anapotaka kuingia tahamaki ndani, alimwona mtu anayefanana na mke wake, tena akimkaribisha nyumbani. Alipotizama nje akamwona mke wake bado amesimama nje. Suleiman akashtuka, akaamua kuufunga mlango, pengine ni macho yake. Akaufungua tena mlango kwa mara ya pili. Alipotizama hakuona kitu, akahisi ni macho yake, akaamua kuingia ndani akiwa na kauoga kwa mbali, amembishia mkewe. Lakini alipotizama kushoto akamwona tena huyo mwanamke akijitokeza na baada ya muda kupotea. Ndipo Suleiman akaona ili jambo liko serious, akaamua kutoka kufunga mlango na kumsogeza mkewe pembeni na kumwambia basi nitakwenda kumtafuta shekhe ambaye namfahamu, anaweza kufanya dua tukawa salama. Kisha Akansha akamwambia hilo ndo jambo la maana, kama utafanya hivyo nitarudi kuishi humu ndani, lakini kama haitofanyika hivyo mimi sitorudi tena katika nyumba hii. What?